Kwa nataka niwaambie, mimi najiamini. Wanakuambia bwana, ukirusha mawe hakikisha ukae kwenye nyumba ya vioo. Na hawa jamaa siku akinikamata hawa, yaani siku akinikamata hawa jamaa hakuna rangi nitaacha ona. Maana wamejaribu sababu zote nyingine wameshindwa. Diwani wa Murieti yuko hapa. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu binafsi wameshanivamia mara mbili. Murieti pale mara mbili. Na walionivamia na wafahamu, wengine ni watu wa serikali. Wamekwenda mara ya kwanza wakanikosa, na mimi pia si nimekulia humo humo, mimi sio lofa eti. Wao wakikaa kule wakipanga mipango timuibukie leo, wakati anakopanga kule na mimi nimo nashangaa nimechoropoka. Walienda mara ya kwanza, wakaenda mara ya pili. Alafu mara ya pili walifanya kituko cha ajabu kweli. Wameingia mle ndani wakapekua pekua wakamaliza, alafu wakachukua, walikuwa wamekwenda na samani ashakumu si matusi, walikuwa wamekwenda na condom. Wakachukua condom alafu wakaweka lotion ili mke wangu akienda kule ajue nakula mzigo akiwa hivyo. Arusha wewe. Yaani ukishaona hivyo jua watu wameshaishiwa. Wamepambana kunipa sumu wameshindwa. Kwa sababu mimi sili kilofalofa. Mimi hata nikienda mahali nakwenda na maji yangu mwenyewe. Wamejaribu kutaka kuweka sumu wakashindwa. Huyu jamaa huyu si msaidizi wangu huyu. Pamoja na kuwa msaidizi wangu namuamini nampenda, lakini akanyage ofisini kwangu kama mimi sipo, akanyage. Ofisi yangu mimi ufungui kwa funguo. Lazima uwe na kadi na swapo kidogo pap. Ukitaka kuingia lazima uniibie kadi mimi. Na mimi si nimekaa humo ndani. Kuna ambacho sijui. Kwa hiyo akitaka kutishia sijui, wamejaribu kwenye sumu wameshindwa. Mimi wanachoweza peke yake nataka niwahakikishie ni kunivizia getini, kunipiga risasi. Lakini mbinu nyingine zote hawawezi. Arusha wewe. Mbinu nyingine zote hawafanye nini? Hawawezi, kwa sababu na mimi nazijua. Mimi sio lofa. Mwambie jirani yako, mbunge wetu sio lofa. La kwangu la mwisho. La kwangu la mwisho. Nataka niwaambie wananchi wa Arusha, na hii nasema kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, daktari, anafanya kazi kubwa sana. Mimi nitawaambia leo, kama kuna jambo la uongo nyoosha mkono, sema hapo mbunge umeongopa. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida kwenye shule zetu za sekondari. Kila siku mlikuwa mnachangishwa fedha kujenga madarasa. Rais Samia katoa bilioni 2 na milioni 100, tumejenga madarasa kila mahali. Mmeona hamjaona? Tuna shida sasa hivi ya majengo chakavu kwenye shule zetu za msingi. Rais Samia ametoa bilioni 2 kwa ajili ya kwenda kurekebisha shule zetu. Tuna changamoto kwenye barabara. Rais Samia ametoa fedha, tunajenga barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18. Ninapozungumza sasa hivi mkandarasi yuko site kule. Tuna shida ya barabara ya hapa Iliboru. Rais Samia akatoa fedha, tunaweka lami mita 700.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia. Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora. Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya 71 kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022.
21 shule ilishika nafasi ya kwanza mkoa wa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
9.
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote. Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.